Habari yako brother?
Eh bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Wema.
Eh bwana, ubaya ubwela.
Wanasema mgeni amekataa soda amechukua 600 yake.
Yaani hii ndio Simba. Tunaposema ubaya ubwela ni neno moja ambalo ukilitafsiri lina maana kubwa sana. Ndio leo kilichotokea yani, sijui umeelewa. Kwa hiyo wamejitahidi kadri ya uwezo wao, wamepanga nyuma yao, ubaya ubwela ikafanya kazi. Yaani ubaya ubwela ni ile utatoa utoi, utatoa utoi, mwisho wa siku anaushika mwenyewe penalti. Yaani yeye mwenyewe.
Lakini wanasema roho mlikuwa mmezishikilia leo.
Dakika zote za mwisho tunamshambulia yeye. Yeye kapiga mara ngapi kwetu? Hajafika kwetu. Kwa hiyo dakika zote tunamtafuta yeye. Na maana yeye ndio alikuwa kashikilia roho. Sijui umeelewa? Yaani ubaya ubwela yani ulikuwa ni mwanzo mwisho yani. Sijui umeelewa? Hawana alichokifanya. Hebu angalia shooting ngapi target walizopiga? Hamna. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari walikuja kwa plani yao kwamba wa defense ili waweze kutoka suluhu. Yaani suluhu kwao ilikuwa ni ushindi. Sijui umeelewa? Lakini sasa kutokana na hii Simba lina jambo lake msimu huu imeshindikana suluhu, imepatikana goli.
Elie Mpanzu leo ameanza chini ya coach Fadlu Davids na imeonekana wana Simba mmefurahia sana uwepo wake leo.
Yule jamaa fundi na match fitness hana. Yaani game ya pili ndo anacheza. Sijui umeelewa?
Bado mambo hayajakubali.
Bado hajakaa sawa. Yule jamaa ni hatari. Mwangalie alichokuwa anakifanya. Na ndio maana kocha alichokiona asije akapata majeruhi, yeye mmoja atapumzika kwanza hapo atakuwa kwa sababu watu wote walikuwa wamemtolea macho yeye.
Na kumbe amempumzisha ili asiumie.
Sasa kuna vijana wengine kwa sababu watoto wanamtolea macho yeye, ndio maana wakaingizwa watu ambao sasa wakawa hawajatolea macho, matokeo yake wamepelekewa moto, wameushika wenyewe penalti. Ya, hiyo
Ushindi huu unaashiria nini kwenu wana Simba?
tunataka ubingwa. Yaani ubingwa tunautaka safari hii.
Mmevalia njuga.
Yaani juga. Na hapa timu bado tunajitafuta. Yaani timu bado, hii timu bado, hii timu bado ndio tuko kwenye maandalizi ya kuitengeneza timu.
Bado kumbe.
Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo, tunaitengeneza timu. Lakini tunaitengeneza timu tunaenda kuchukua ubingwa. Hii ndio Simba ya safari hii. Yaani Simba ya safari hii inajikusanya huku inapiga mtu, sio inajikusanya eti anatafuta. Tunachotaka ni kombe. Na kombe safari hii tunalibeba.
Shukrani sana.
Asante sana.